Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Tunaendelea katika silsila ya vipindi vya kuswali, namna ya kuswali kwa mgonjwa. Kama tulivyoelezea kuwa ikiwa mtu aweza kuswali kwa kusimama basi inampasa asali kwa kusimama, lakini kwa sababu moja au nyingine, aidha kwa sababu ya uzee au udhaifu au ugonjwa, basi anaruhusiwa kuswali kwa kukaa. Na kuswali kwa kukaa iza kuwa kuswali sampuli tofauti tofauti. Sampuli ya kwanza ni kuwa apige takbiratul ihram akiwa amekaa chini, kisha tutaelezea namna kukaa kwenye kiti. Kwa sababu hawezi kusimama atapiga takbiratul ihram hali ya kuwa amekaa kikao sampuli hii chaitwa mutarabbian. Na Bibi Aisha radhiallahu anha kama alivyosema katika hadithi iliyopokewa na katika Sahih Bukhari ni kuwa alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisali mutarabbian, hali ya kuwa amekaa sampuli hii na akipiga takbiratul ihram. Wakasema kuwa ni bora zaidi katika qiyam akae mutarabbian na katika rukuu akae mutarabbian, ama katika sijda akae muftarishan, sampuli hii. Na nyuma ni kuwa makalio ya kushoto akalie mguu wa kushoto na mguu wa kulia usimame namna hii na vidole vinaelekea kibla. Kwa hivyo katika sijda sujudu namna hii, na katika atashahud au katika atahiyatu akae hali ya kuwa amekaa sampuli hiyo. Hii ni sampuli moja. Sampuli nyingine ni kuwa mtu kwa sababu ya ugonjwa au udhaifu hawezi pia qiyam sampuli hii, aweza kutegemea namna hii kwenye ardhi. Kwa hivyo inaruhusika pia akawa anasali katika qiyam hali ya kuwa anajisupport sampuli hii. Kisha katika rukuu atakwenda chini, na katika sijda kama ataweza kusujudu katika ardhi atasujudu, kama hawezi basi atakwenda chini kidogo. Katika rukuu ikiwa aweza kuweka mikono katika magoti ataweka katika magoti, ikiwa hawezi basi atajisupport na ardhi. Hii ni sampuli moja ya kusimama qiyam kwa yule mtu ambaye hawezi hata kuwa kusimama imara katika qiyam. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.